Naomba please Ruto, naomba please Ruto, tafadhali. Mimi kuongea naongea by the way, kutusiana na tusiana, ila ni naomba munisamehe. Niko nyumbani but sina amani.
Habari inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni ushirikiano babu kubwa kati ya channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi humu nchini, Habari 254, Bonga Tube na Uswazi Podcast. Kwa hiyo tunawajibika pakubwa na kudadavua mengi, kuhakikisha kuwa tumewaelimisha na vile vile kuwafahamisha kuhusiana na matokeo humu nchini na vile vile kimataifa. Kwa hiyo una sababu zote za kuhakikisha kuwa umesubscribe kwa hizi channel tatu. Sasa anafuatilia ishu ya kijana mmoja ambaye kwenye mtandao wa TikTok anajulikana kama Papa TV. Sasa kijana huyu amekuwa akifanya video kadha wa kadha akimtusi na vile vile kumkejeli Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. Sasa ni kampeni ambayo imekuwa ikiendelea, wengine wanatoa katuni, wengine pia wanatengeneza hadi chapati ambayo imeungua na inaonyesha uso wa Rais William Ruto. Na Rais William Ruto amekuwa akijitia tu amnazo, hajasema chochote kuhusiana na maswala ambayo yanaibuka kwenye mitandao ya kijamii ya baadhi ya Wakenya kumtusi na vile vile kumkejeli, ijapokuwa asasi za kiusalama ndio huwa zinawajibika zaidi kuhakikisha kuwa wale ambao wanahusika kwenye kampeni kama hizi wamewajibishwa. Sasa kuna vijana wawili ambao walitekwa na maafisa wa polisi. Kuna mmoja ambaye alishare video ambayo imetengezwa na akili mnemba maarufu kama AI. Yaani ni video ama picha ambayo ilikuwa inaonyesha Rais William Ruto kama amefariki na amewekwa kwenye jeneza na amelala pia. Sasa ni picha ama picha ambazo zilizua hisia mseto miongoni mwa Wakenya ambao walikuwa wanasema kuwa jamaa huyu alikuwa na haki ya kufanya hivyo, lakini wengine pia wanasema kuwa ana haki ya kumtusi rais ama kuweka picha ambazo zinaonyesha kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya amefariki dunia. Sasa kijana huyu amejitokeza paruanja na anaomba msamaha, anasema kuwa anaandamwa na watu ambao wanataka kujua pale ambapo yupo, na vile vile wengine pia wanamdanganya, wanasema kuwa wanataka kupiga content na yeye ndiyo baadaye wamtie mbaroni. Sasa kijana huyu amefunguka na amemuomba msamaha Rais William Ruto akisema kuwa pole sana, mimi nimekuwa nikikutusi lakini nimekoma jinsi nilivyokoma titi la mamangu mzazi. Sasa anajaribu kufuatilia ishu hii kwa undani zaidi, maybe inaweza kuwa ni kiki tu ndio jamaa huyu anatafuta ama kuna uhalisia kutokana na swala hili la kijana huyu kudai ya kuwa anaandamwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa usalama humu nchini. Kwa hiyo vijana wengi wamekuwa wanajitokeza, wanaweka katuni kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanachapisha habari za kumdhihaki ama kumkebei Rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini asasi za kiusalama zimewajibika pakubwa kuhakikisha kuwa wameyeyusha hiyo kampeni ya kumdhihaki au kumtusi Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto.
Naomba please Ruto, naomba please Ruto, tafadhali. Mimi kuongea naongea by the way, kutusiana na tusiana, ila ni naomba munisamehe. Niko nyumbani but sina amani, ninafuatwa kila mara navurugwa. Please, kuna vitu mingi zile ambazo inafaa mkuwa mnafanya saa hii. Sasa mimi surely, mimi hata mkinishika mkinipeleka wapi ama hata mkiniua, nitawasaidia na nini? Mimi nafanya tu hizi vitu for fun. Mimi naomba tu msamaha, wacheni kunihangaisha. Wacheni kunihangaisha. Saa hizi hata kwenda kwa duka peke yake siwezi. Naomba tu msamaha, mnisamehe. Please, Ruto, ambia hao ma DCI waachane na mimi. Wananipeleka mbio. Mbio, mimi sitaki. Na nyinyi ma DCI acha niwaambie. Najua ni kazi mmepewa. Munitafute. Si ati mlikuwa mmekosa kazi ya kufanya. Mimi vitu zenye nilikuwa naongea mimi by the way, mimi naomba msamaha. Wacheni kunitishia maisha mkinipigia simu mkiniuliza penye niko, mkiniuliza wengine wanajifanya wanataka kutoa content na mimi. Please, nataka niwaambie hivi. Mimi mnanihangaisha. Naomba msamaha. Nilitusiana na sitawahi rudia tena. Please. Please. Nimeenda nyumbani nikidhania ni kuzuri, kumbe huko ndo kubaya kabisa. Mimi mambo ya kutusiana tena nimeachana nayo.
Mimi nadhania kuongea mtu anaweza ongea tu. Please, sitawahi tusiana tena. Naomba msamaha. President, hata niongee nini bado niko Kenya yako. Hata niende wapi bado niko Kenya yako. Please, naomba munisamee. Munisamee. Sina amani mahali ambapo nilipo. Sina amani. Sina amani. Na siwezi nikaangalia mtu kwa uso mwenye sijui. Najificha ficha tu. Nakaa kwa mahindi kama mtu mwenye ajielewi. Please, naomba munisamee. Naomba munisamee. Munisamee. Enyewe nimeamini kweli President si mtu wa kuchezea. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha, sitawahi tena tusiana. Please. Na Wakenya nataka niwaambie hivi, in case nipotee, in case nipotee, mjue ni William Samoei Ruto amefanya nikapotezwa ama nikakufa. Mimi niko na ukweli, nimeomba msamaha na mtanisamehea. Sitawahi rudia. Please, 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 please. Kama mko na familia zenyu na mko na watoto na mna nyinyi wazazi, mtoto akiomba msamaha inafaa msikie. Kufanya kosa si kosa, kurudia ndio kosa. Please, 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 please. Naomba mnisamehe. DCI achaneni na mimi, sitawahi rudia.
Kwa hiyo habari hizi nazidadavua kwa ukaribu zaidi kwa hisani ya Habari 254 Uswazi Podcast na Bonga Tube. Kwa hiyo ukiwa kule magetoni, vijijini, vijiweni na vile vile mtaani, mkipiga tu misele, usikose kuwajuza wenzio kuhusiana na channel mbili ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi, Habari 254 na Bonga Tube, na vile vile tuko na Uswazi Podcast ambapo pale tunapakua vitu vingi ambavyo vinafanyika Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
DCI, acha niwaambie. Najua ni kazi mmepewa. Munitafute. Si ati mlikuwa mmekosa kazi ya kufanya. Mimi vitu zenye nilikuwa naongea mimi, by the way, mimi naomba msamaha. Wacheni kunitishia maisha mkinipigia simu mkiniuliza penye niko, mkiniuliza wengine wanajifanya wanataka kutoa content na mimi. Please, nataka niwaambie hivi. Mimi mnanihangaisha. Naomba msamaha. Nilitusiana na sitawahi rudia tena. Please. Please. Nimeenda nyumbani nikidhania ni kuzuri, kumbe huko ndo kubaya kabisa. Mimi mambo ya kutusiana tena nimeachana nayo. Mimi nadhania kuongea mtu anaweza ongea tu. Please, sitawahi tusiana tena. Naomba msamaha. President, hata niongee nini bado niko Kenya yako. Hata niende wapi bado niko Kenya yako. Please, naomba munisamee. Munisamee. Sina amani mahali ambapo nilipo. Sina amani. Sina amani. Na siwezi nikaangalia mtu kwa uso mwenye sijui.